Kocha Mkongo aongezwa Yanga. Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amepanga kumtumia mkurugenzi wa maendeleo soka la vijana wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera kwenye maandalizi ya kujiandaa kuikabili Al Hilal ya Sudani. Ikumbukwe kuwa Al Hilal inafundishwa na Mkongomani Florent Ibenge ambaye aliwahi kufanya kazi pamoja na Zahera kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Yanga ambayo imeweka kambi kijiji cha Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam ipo katika maandalizi kuhakikisha inashinda mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya kwanza dhidi ya Al Hilal. Mechi ya kwanza itachezwa Oktoba 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo marudiano ni Sudan kati ya Oktoba 14 na 16 mwaka huu na kutinga makundi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sport Extra, Nabi amepanga kukutana na Zahera kwa ajili ya kuweka mikakati ya ushindi katika michezo yote nyumbani na ugenini. Mtoa taarifa huyo alisema lengo la Nabi kuitisha kikao hicho na Zahera ni kuhitaji kuzifahamu mbinu anazozitumia Ibenge kutokana na kumjua vizuri baada ya kufanya naye kazi kwa muda mrefu akiwa DR Congo. Aliongeza kuwa wikendi hii huenda kikao hicho kikafanyika kikimhusisha Zahera na benchi lote la ufundi la Yanga chini ya Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze, raia wa Burundi. Na nukuu alichokizungumza: upo uwezekano mkubwa wa Zahera kuwepo katika kambi ya pamoja ya Yanga huko kijiji cha Avic Town Kigamboni kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Hilal. Zahera ataingia kambini kwa ajili ya kuliongezea nguvu benchi letu la ufundi wakati tukijiandaa na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika tutakaocheza nyumbani dhidi ya Al Hilal inayofundishwa na Florent Ibenge. Kocha huyo atakuwepo kambini kwa ajili ya kuongezea mbinu za kiufundi benchi la ufundi, kwani Zahera anamjua vizuri Ibenge, hivyo uwepo wake katika timu kutawezesha kujua mbinu za wapinzani wetu, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa Zahera kuzungumzia hilo kwa njia ya simu, alisema hivi, na nukuu maneno yake: hivi sasa siwezi kuzungumzia hilo, lakini fahamu kuwa mimi ni mwajiriwa wa Yanga, alisema Mwinyi Zahera. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification. Dejani da! Kwa heri mzungu, kwa heri mzungu. Ndiyo kibwagizo kilichosikika mchana wa jana wakati striker wa Simba Dejan Georgijevic alipowasili bandarini jijini Dar es Salaam akitokea visiwani Zanzibar akiwa katika harakati za kurudi kwao Serbia baada ya kutangaza kusitisha ghafla mkataba na Simba. Striker huyo kutoka Serbia ameondoka nchini kurudi kwao ikiwa ni siku 52 tangu kuanza kazi Simba Agosti 7 mwaka huu. Amedai kusitisha mkataba kwa kukiukwa kwa baadhi ya vipengele alivyokubaliana na klabu hiyo, huku akitaja sababu kuu tatu. Picha lilivyoanza. Saa 5:30 asubuhi alituma ujumbe kwenye grupu la WhatsApp la wachezaji akiwaambia anaondoka kwenye timu na kwamba anaitaka kumuaga amfuate kwenye kantini ya hotelini waliopo. Masaa wengi wakaenda kumuaga. Dakika chache baadaye akalefti na kuposti kwa mashabiki kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ameachana na Simba. Ilipofika saa 6 mchana, jamaa akabeba mabegi yake mawili na kupanda boti kurudi Dar. Saa 2:30 zilimtosha Dejan kutua Dar es Salaam na kupokewa na mashabiki saa 8:30 mchana bandarini, na kisha alikwenda ofisi za Simba kukamilisha taratibu zake za kumalizana na timu hiyo ili kutimkia Serbia. Mipango ilikuwa aondoke usiku wa kuamkia leo. Na nukuu alichozungumza: nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba umevunjika kutokana na kukiukwa makubaliano ya kimkataba. Asanteni mashabiki kwa mapenzi yenu, aliandika Dejan Georgijevic kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sababu. Chombo kimoja cha habari nchini kiliambiwa sababu ya kwanza iliyomuondoa Dejan Simba ni kwamba tangu alipofika nchini Agosti 7 mwaka huu alikuwa akiishi katika moja ya hoteli kubwa iliyopo Mbezi baada ya kushindwa kupata nyumba ya kuishi iliyokuwa na vigezo vyake, kwani kila alipokuwa akienda kukagua alipakataa. Sababu ya pili Dejan ni kutokana na kushindwa kupatiwa baadhi ya stahiki zake walizokubaliana na uongozi wa Simba kwa wakati tangu anasaini mkataba wa kuitumikia timu hiyo. Miongoni mwa maslahi hayo ni mshahara wake, bonasi pamoja na pesa ya usajili. Sababu ya tatu ni kutoridhishwa na hali ya mambo kwa jumla ndani na nje ya uwanja yalivyokuwa yanaendelea ndani ya timu hiyo.
Msikie yeye. Akiwa bandari ya Dar es Salaam mara baada ya kurejea, chombo kimoja cha habari nchini kikaona si vyema kuweka wazi sababu zilizochangia kufanya maamuzi hayo, ila kuna mambo hayakwenda sawa kwenye makubaliano yao ya mkataba na uongozi. Dejan alisema kuna vitu alikubaliana na uongozi na kueleza tapatiwa, ila kadri muda unavyozidi kwenda aliona hakuna ambalo limetimizwa. Alisema Simba ni timu kubwa Afrika, si vyema kuweka wazi mambo hayo, ila ndio vitu vikubwa vilivyochangia kufanya maamuzi ya kurudi kwao Serbia kwa ajili ya kujipanga kabla ya kuanza maisha mengine. Na nukuu alichokizungumza: mambo ya mpira ndiyo yalivyo, kuna maamuzi magumu lazima yafanyike kwa ajili ya hatima ya maisha yangu. Na hapa pole mashabiki wa Simba, naipenda timu hii ila ilikuwa haina jinsi kufanya maamuzi hayo, alisema staa huyo ambaye inatajwa huenda akaibukia Saudi Arabia. Siku 52 Simba. Katika siku 52 timu ilicheza mechi 7 za kimashindano, ambazo moja ya ngao ya jamii, ligi kuu bara mechi 4 na 2 ligi ya mabingwa Afrika. Alicheza 4, hakuanza kikosi cha kwanza na yote alikuwa akiingia kipindi cha pili. Jumla ya dakika alizocheza katika michezo yote minne ni 70, hata dakika za kwenye mchezo mmoja ambazo ni 90. Sando nini? Alicheza 4, hakuanzia kikosi cha kwanza na yote alikuwa akiingia kipindi cha pili. Jumla ya dakika alizocheza katika michezo yote minne ni 70. Hata dakika za kwenye mchezo mmoja ambazo ni 90 hazikufikia licha ya kuwa kipenzi cha mashabiki. Katika ligi kuu bara, Dejan alifunga bao moja dhidi ya Kagera Sugar ambao Simba ilishinda mabao 2-0, lingine likafungwa na Moses Phiri. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema si vyema kuzungumzia mchezaji mmoja kutokana na maamuzi yake binafsi ambayo aliamua kuyafanya. Hakuna kiongozi yeyote wa Simba aliyekubali kufafanua sakata hilo hadi tunakwenda mitamboni. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.